And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Makofi mengi kwa Shaibu.
Kama kawa. Kuna nywele fulani hivi ukichana hivi. Yaani zile nywele hazina shida. Sababu hata mwana hivi anakuambia wewe chana na huku. Unazichana hivi. Sasa una nywele zako fulani hivi yani mpaka mwana mwenyewe jinsi anavyokuelekeza. Lazima usishe na ugomvi. Sasa wakati tunachana hivi, jamaa usiogope. Katikati hapo. Sasa unakuja kutifua unashangaa kuna kavumbi. Alafu unasema mimi sema za kwangu za kipilipili, umeziona? Za kipilipili. Kwenye ugomvi yani ukitaka kupigana na mtu, so unataka kugundua mtu ambaye unataka kupigana naye, utampiga au atakupiga, simple tu. Yaani umejipanga hivi, jamaa akasema mwacheni tuonyeshane umwamba. Wewe jamaa utampiga vizuri tu, yani asikutishe. Ila sasa ukiona jamaa anaanza kuleta mapenzi kwenye ugomvi utoboi. Anaanza kuleta mapenzi. Watu wanasema wewe mwachaneni jamani msipigane. Jamaa akasema mwacheni huyo kwangu mchumba. Kashajua akitaka atakuoa. Na kama mnavyojua ndoa ngumu. Hamna watu wajanja kama wanawake. Kwa sababu mwanamke akishakuwa na mtoto mdogo akaenda kumpa taarifa mumeo yani kwamba bwana mwanao anaumwa. Yani baba anakuwa na hali fulani hivi, yani kutoa hela inakuwa ngumu kidogo, yani hali fulani hivi. Sasa ile hali ile ili isiwe hali ile kama ile jinsi ilivyo, kuna namna fulani hivi anaifanya. Kwa hiyo taarifa akimpelekea taarifa jinsi anavyoipeleka lazima ahusishe na mapishi. Kwa hiyo mama anachukua simu anaipiga, halo. Baba anauliza kulikoni, anasema mwanao amechemka. Kwa hiyo mko wapi? Mko wapi wapi? Toa hela mpumbavu. Mko wapi tena? Na kuna namna fulani hivi, yani kwa mfano kama wewe kwenu unapendwa na wazazi wako, kwamba mzazi wako yani unapomwambia mkwanja tu mzee bana nipe hela, anakupa. Sasa ukija kitaa kule magetoni kwa wana, ukisema hivyo si hatukuamini. Ukitaka si tukuamini yani, lazima uhusishe na ugonjwa. Unahusisha na ugonjwa. Kwa hiyo unafika, mwanangu mimi babangu ananipenda. Kwa hiyo babako anakupenda, unasema mwanangu mimi nikikoa tu. Ukikoa, afu kuna msisitizo fulani anauweka. Mwanangu mimi sikooi mara mbili, yani mara hii nakoaga mara moja. Anagundua mpumbavu kweli, anapendwa huyu. Sio bure. Na kuna namna fulani hivi ya kumgundua na kuona mbali sana. Kuona mbali sana. Unajua polisi wajanja. Polisi wajanja sana. Wakija kitaa, polisi sio poa. So wanamfuata mhalifu. Alafu mhalifu anamkosa vap. Kwa hiyo anaangalia, nimkamate nani hapa? Ona huyu. Unakuja unadakwa hivi. Ukishadakwa ukienda kituoni pale, ukaulizwa unamjua yule? Wewe ukasema mimi simjui. Wanasema huyu jamaa kweli itakuwa hamjui. Lakini wakishaona kuona unaanza kutaja alama za hesabu. Huyu jamaa anamjua huyu. Kwa hiyo unaulizwa kwanza lazima upigwe. Mpumbavu unamjua yule? Unasema mimi simjui, sema namuonaga mara kwa mara.
Speaking of misiba. Sawa, tunaelewana? Misiba. Bongo mtu wa hafi. Bongo mtu anakufa pale tu ambapo tumeona amezikwa. Bas, yes, huyu kafa. Lakini eti wewe daktari unakuja unatuambia samahani sana, na taarifa, mgonjwa wenu hatunaye tena. Huwa anatoka mamake kwa anakuja, Juma, amka mwanangu, mamako niko hapa.
Juma, amka basi, ongea na mama yako. Juma, fumbua basi macho. Juma, unaga kiburi mwanangu Juma. Juma, aga nikikuita unaitika Juma. Juma. Aya, cheka na mama yako. Mchekee mama yako Juma. Juma, umeniagiza chai hapa mwanangu kunywa. Juma. Aya, mama yako niko hapa. Aya, nimekaa hapa, niambie mwanangu. Sikufokei mama. Ah, bongo. Haki ya Mungu. Mjeda!
Kweli nimeamini stage sio ya kumnyima mtu, mpaka mimi leo niko hapa. Mambo vipi? Kama kaa. Ujue wale kuna vishandu wale wezi waga wanaibaga kutumia pikipiki wale. Wanaiba simu, yani unakuta wamepakizana wawili, mmoja ukiwa unapita Safety Road hivi, unapita na simu. Ujue sasa hivi maisha yalivyokuwa yamebana sasa hivi, wale sio simu tu sasa hivi, mpaka andazi. Ya unakuta tena wako hivi wanalikwapua afu wanaling'ata afu wanakuangalia. Kweli ujue kuna vitu vinahitaji umakini. Kuna vitu vinahitaji umakini kama ushawahi kuingiza uzi kwenye sindano, yani lazima ukodoe jicho. Yaani unakodoa jicho kweli kweli. Yaani hivi vitu hadi kwenye hela, umakini unakujaga hadi kwenye hela. Hivi ushawahi kuokota hela? Unajua ukiokota hela lazima tena kuna kaakili kasema hebu angaza angaza kidogo. Sio hii tu, kuna nyingine. Ujue kumjua mtu ambaye hajui kusoma. Wanakuwaga wajanja wale watu. Sio wage nakuaga kwa nini? Yaani mimi baada ya kumgundua baba mwenye nyumba yangu hajui kusoma, ilikuwa ni asubuhi nimeamka pale kaja. Oya, mimi mtu nimempigia nitumie kodi yangu ya nyumba eti cheki messages hapa tunatumiana wanaume, hebu soma hii message kweli hapa. Nasoma naambiwa kwamba hauna salio wa kutosha. Anasema yeye kama nani? Kaambia wa mtandao. Mawazo alikuwa mbali. Kweli. Ni kweli tunapambana sana. Wanaume, ujue jamani, madereva ni wengi sana. Yani kuna madereva wengi wanajua kuendesha magari, gari moshi, gari taka, lakini wameshindwa kuendesha gari moja tu, gari laya. Yani hilo gari limewashinda madereva wengi sana. Ukiacha hivyo kuna mimi nikipandaga daladala sasa hivi waga nachukuaga hela yangu inatimia ambayo haihitaji change kabisa. Kwa sababu yamenikuta. Nilikuwa naenda Mbagala, kulikuwa kuna mission nilikuwa naenda kufanya. Sasa nimefika pale stand, nashuka ile mlangoni nikakuta konda na mdai teja pale hela. Sasa wakati namdai mimi nashuka hivi nikampa konda 2000, alafu teja akasema kata hapo hapo. Nikasema brother wewe mbona sikujui? Akasema takulipia wakati wa kurudi. Akasema ha? Oya, na mimi si nikaamini ile change iliyobaki nikala karanga. Oya, mateja wa Mbagala wanafanana sikwambie mtu. Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,